Karibu sana. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa. Bwana TFF kupitia kwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Clifford Mario Ndimbo wameweza kujitokeza na kutolea ufafanuzi issue ama sakata ambalo liendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, vijana wa chini ya miaka 15, ile timu ya taifa kuweza kupewa shilingi 20,000 pekee kati ya milioni 180. Yes, Jemedari ameandika tena kwa mara nyingine juu ya ufafanuzi huu na ametolea maoni pia kwenye hicho ambacho kimeweza kutolewa. Anasema hatimaye Ndimbo atolea ufafanuzi dhambi ya TFF. Anasema baada ya msukumo na kelele kila kona kutoka kwa watu mbalimbali wenye ushawishi mkubwa mtandaoni kupitia mitandao tofauti ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter, WhatsApp group na channels, website na blogs kuhusiana na posho za wachezaji wa under 15 walioshika nafasi ya pili na kupata zawadi ya dola za Kimarekani 75,000 ambazo sawa na shilingi milioni 191 laki mbili na milioni mbili na laki tano na kupewa shilingi 20,000 kila moja. Hatimaye TFF imetolea ufafanuzi jambo hilo kupitia afisa habari wake Clifford Mario Ndimbo. Akiongea na waandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, Ndimbo amesema bado TFF iko kwenye mchakato wa kubadilisha hundi kuwa pesa na wakishakamilisha watawapa pesa. Wamekuwa washindi wa pili na zawadi yao ilitolewa kwa hundi, hivyo haiwezekani mashindano yaisha siku chache tu leo hii wawe wamepata hizo pesa. Kila mtu anajua mambo ya hundi, amesema Ndimbo kama alivyonukuliwa na gazeti la Mwananchi la mtandao. Anasema Jemedari anasema nadhani hakukuwa na mawasiliano mazuri kati ya TFF na vijana hawa wa under 15. Huwezi kutoka nao Uganda wakafika Tanga ukawapa 2020 waende nyumbani ukategemea wao wajue tu kwamba hundi inabidi ibadilishwe alafu wapewe pesa. Walipaswa kupewa maelezo juu ya kwa nini wamepewa pesa ndogo na kama wamemalizana na wasubiri taarifa wanapataje mshiko wao. Anasema bahati mbaya sana huwa kuna taarifa mbaya kuhusiana na malipo ya wachezaji wa timu tofauti tofauti za taifa kuanzia Taifa Stars hadi hizi za vijana, kuchelewa sana kupata malipo yao. Kwa hiyo natengeneza hofu kwa wachezaji unapowapa 20 halafu usemi lolote, unawanyang'anya jezi zao, jezi ambazo ni kumbukumbu yao, halafu unawaambia waende nyumbani. Watoto hawa miaka 15 kama sio kuwa wengi walizaliwa Cuba, wakajiongeza kuleta kelele kupitia mitandao. Muda huu wangekuwa washakufa kimya kimya bila kelele kama walivyokufa wafuasi wa Kibwetere na kuazimu mashairi ya wimbo wa Professor J. Kama TFF watawapa posh sahihi, wasianze kuwatafuta walioleta taarifa kwetu, haisaidii kitu. Pia wawaze wawape na jezi zao waende nyumbani na kumbukumbu nzuri. Huyo ni Jemedari Saidi ameandika hayo kupitia ukurasa wa Instagram mara baada ya TFF kujitokeza kujibu hilo. Je, ilitakiwa iwe hivyo ama kwa sababu imeenda kwenye mitandao basi wameamua kuja na utetezi huo? Yes, hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa.